KTN Leo, karibu tena. Uhusiano wa kibiashara na kidiplomasia utaboreshwa kati ya mataifa ya Kenya na Somalia. Kwenye hafla iliyoandaliwa mjini Garissa na kuhudhuriwa na balozi wa Uswizi nchini Kenya, ilibainika kuwa hivi karibuni wataanzisha viwanda vya nyama na maziwa ili kuleta uhusiano mwema kati ya mataifa haya mawili, mbali na kubuni nafasi za ajira.
Understanding that market systems align with trade routes and trade corridors connecting these nations, the program initially targets one camel milk and four livestock trade corridors, recognizing the opportunities they hold.
Launching the regional livestock program covering Kenya, Somalia, and Ethiopia is a testament to our shared commitment to progress, collaboration, and sustainable development. And Garissa County is proud to have hosted this.
We need the extractive power and investment to make us exploit our potential. We are naturally not poor. We have one of the most contributors to the national GDP in Kenya. 12% is contributed by the livestock department.
The idea of bringing these government departments and is so that ministries at the national level is so that they understand our situation.
Asilimia kubwa ya Wakenya haswa wanaoishi maisha ya chini wanahisi kuwa